Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji uliye pembe zote za dunia hii. Sauti hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maana kila bonde litajazwa na kila kilima kitashushwa, na kila palipopotoka patanyooka. Siku ya leo nina swala la kuzungumzia, ni utabiri juu ya upepo mkali kutokea katika baadhi ya maeneo mbalimbali duniani. Hivyo Mungu akaweza kunionyesha, na yale aliyonionyesha akaniambia, nimekuweka kuwa mlinzi, kile unachokiona ukitangaze. Kama ilivyo desturi ya mlinzi yoyote ambapo anaweka kusimamia jambo lolote katika maeneo tofauti tofauti ya makazi ya watu, huwa mtu wa kwanza kuona tukio lolote baya linalotaka kutokea ni mlinzi. Hivyo mlinzi yampasa atangaze juu ya kile ambacho amekiona, ama uvamizi ama namna yoyote ile. Hivyo katika Isaya 21 ule mstari wa 6, Bwana akaniambia, maana Bwana ameniambia hivi, enenda weka mlinzi aonayo na ayatangaze. Hapo unaponiona nimewekwa kuwa mlinzi, yale ninayoyaona ni kutangazie. Hivyo nakutangazia kuwepo katika hali ya upepo mkali kulingana na makosa ambayo wanadamu wanaendelea kuyafanya. Hivyo mpaka sasa ghadhabu ya Mungu ikiendelea kumwagwa katika wanadamu. Na uthibitisho ni katika pia kitabu cha Ezekia 7 kwamba Mungu amekasirika. Hesabu, ukiangalia Ezekieli 7 mstari wa 25, uharibifu unakuja nao watatafuta amani wala haitapatikana. Mstari wa 26, madhara yatakuja juu ya madhara na habari ya shari juu ya habari ya shari, nao watakwenda kwa nabii kutaka maono, lakini hiyo sheria itampotea kuhani na mashauri yatawapotea wazee. Hivyo hapo pia baadhi ya watu wanajihusisha na swala la kusema kwamba hakuna manabii wangeyasema, lakini yule ambaye Mungu anamchagua kusema siku zote, kwa kawaida Nuhu ndo aliyekuwa anajua kwamba kuna tatizo ambalo litaikumba dunia, kuwepo kwa gharika, na ikapelekea mpaka watu wale waweze kusikiliza, ambao waliweza kusikiliza sauti ya Mungu kupitia Nuhu, wakaweza kujenga safina. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, una sababu ya kusikiliza sauti ya Mungu kupitia watumishi wake. Ameniweka kama kinywa chake ili niseme juu ya kile ambacho anataka kuitenda dunia na wale wakao ndani yake, ambao wanapelekea kumfanya Mungu aghadhibike na kuachilia madhara juu ya madhara na shari juu ya shari iwapate wanadamu kwa sababu ya kukataa kufata maagizo yake. Hivyo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, Nuhu akaambiwa ajenge safina ili wale ambao wamekubali kujenga pamoja naye wawe katika hali ya usalama wa maisha yao. Hivyo na mimi ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji unayenisikia, una sababu ya kugeuka na kuacha maovu na kutengeneza njia zako na kulia na kuomboleza na kuvaa magunia ili ghadhabu ya Mungu ambayo anaendelea kuiachilia juu ya dunia apate kuiondoa. Kwa maana Ninawi, Mungu akamtuma Yona mwana wa Amitai. Ninawi kipindi hicho ikasikia sauti ya Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake Yona. Wakageuka, wakaacha dhambi, wakavaa magunia tangu aliye mdogo hata mkubwa, ili kusudi Kile ambacho Mungu alikuwa ameighadhibikia Ninawi apate kukigairi. Hivyo tuna sababu sisi ambao tunasikiliza kipindi hichi, uliko popote katika pembe za Afrika, nje ya Afrika, kuwa na sababu ya kuvalia magunia na kuomboleza ili hasira na ghadhabu ya Bwana iondoke na watu wako ambao uko karibu nao wapate nao kuwa salama. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Maana ninachokiona katika Hezekia 7 ule mstari wa 25 ni uharibifu unakuja, nao watatafuta amani lakini haitapatikana. Na mstari wa 26 unaniambia ni madhara yatakuja juu ya madhara, na habari ya shari juu ya habari ya shari, nao watakwenda kwa manabii kutaka shauri namna ya kufanya, na wala wasiwaone wakiwa na maelekezo hayo, kwa maana Mungu huwa anamteua mtu mmoja kumwonyesha yale ambayo yanatendeka au yanataka kufanyika. Kama kipindi hicho Yona ndio aliyeteuliwa, na kipindi hicho tazama ya gharika alichaguliwa Nuhu, ndio akaona ghadhabu ya Mungu ambayo inataka kufurika kwa habari ya swala la kuachilia gharika. Hivyo unaweza ukawa unatafuta manabii ambao wana majina kukupa habari hizi ninazokupa siku ya leo, lakini Mungu haangalii unavyotazama, haangalii watu wanavyotazama majina ya watu ambao wanajiita manabii. Na ndio maana leo shauri limewapotea, hawana tena maono. Lakini hakika Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Mungu anaangalia moyo. Hivyo alichonionyesha ndicho nimekuja kukutangazia ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, ili ugeuke na kuvalia magunia na kuomboleza, kwa maana hasira ya Bwana haikugeuka na kutuacha, na mkono wake umenyooshwa hata hivi sasa ili aiangamize dunia. Yatupasa tugeuke ili Mungu aiondoe ghadhabu yake na kugairi yale aliyokusudia ayatende. Amen.